Moja kati ya stori ambazo zimeteka sana kwenye mitandao ya kijamii ni hili sakata la Gigy Money na mpenzi wake wa zamani Mo Jay. Siku ya jana nilikwambia kwamba Gigy alikuwa kwenye vuta ni kuvute na mpenzi wa sasa wa Mo Jay. Gigy bwana aliona moja kati ya interview ambayo aliifanya mwanamke wa Mo Jay wa sasa kwamba alichukizwa sana na tabia za Gigy Money kumsema mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii. Hii Gigy aliiona na kiukweli tunamfahamu wenyewe Gigy hakuifumbia macho, aliingia live na kufunguka vitu vingi sana ambavyo tuliviona wenyewe kupitia Insta live ya Gigy Money. Mwanamke wa Mo Jay wa sasa pia alienda mbali sana na kusema kwa sababu hawa watu wawili wana mawasiliano, ni bora zaidi kuwasiliana na kujua matatizo yao na kusolve bila kusemana vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Gigy hili jambo alilivalia njuga na kuingia kwenye live yake na kusema kwamba huyu mwanamke hahusiki kabisa kwenye matatizo ambayo yanaendelea yeye na mpenzi wake wa zamani na mzazi mwenzie Mo Jay. Kwa hiyo kama hahusiki basi asiingilie jambo lolote kwa sababu aliwakuta tayari wako na mtoto wao. So hayo ndio mambo ambayo yameendelea sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, ni vuta ni kuvute. Sasa Mo Jay pia tuliona jana usiku aliingia kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwenye Insta story yake alisema kwamba atamchukulia hatua za kisheria Gigy Money. So siku ya leo tumeona Gigy akilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa analia. Na moja kati ya video ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram, tumeona Mo Jay na mke wake wameenda nyumbani kwa Gigy wakiwa na polisi ili waweze kumkamata Gigy wampeleke kwenye vyombo vya kisheria. Hii ni kwa sababu ya Gigy kuendelea kusema vibaya familia hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hata Gigy mwenyewe anasema kwamba hawezi kwenda huko polisi kwa sababu amemwacha mtoto wake nyumbani. Na video ambazo alikuwa akishare Gigy ilikuwa ni live kwenye mtandao wake wa Instagram. Alikuwa analia sana na kusema hajui kosa lake na anahitaji utetezi kwa namna moja ama nyingine. Anahitaji utetezi kwa sababu yeye hajui kosa ambalo amelifanya
Wewe ndo chizi.
Wewe ndo taila. Umeolewa na mimi? Wewe umeolewa na mimi? Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Wewe usiniingize hivyo, usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi. Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao. Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani atoki. Siendi wewe. Eti. Siendi.
na si haki kumfuata na mapolisi nyumbani kwake. Hii ni story ambayo imetrend sana kwa siku ya leo kwa sababu jana pia tulimuona Gigy aliingia live mara tatu na pengine hatukutegemea kabisa Mo Jay angefika huku mbali sana. So maoni yako ni nini hapo? Je, Gigy amekosea au upande wa Mo Jay pia kuna makosa kumpelekea mzazi mwenzie polisi? So unaweza ukadondosha comment yako hapo alafu tuone inakuwaje. Na akuishia hapo Gigy Money, yeye pia amesema kwamba anahitaji haki yake na ataenda polisi ili wachukue sheria na yeye ili aweze kumshuhurisha mume wake wa zamani kwa kumpelekea polisi, na yeye pia ana makosa. Ukiingia kwenye mtandao wa Instagram, ukiingia kwenye peji mbalimbali, hasa peji ya Juma Lokole, alikuwa ameshare pia video za Gigy akiwa analia. Na yeye pia amesema kwamba anamuunga mkono Gigy kwa sababu ya yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Licha ya jana Gigy pia alimsema sana Juma kwamba Juma hajamsaidia kwa jambo lolote bali wanazidi kumkandamiza. Pia kwenye peji ya Kamanda Mzee Mkavu aliyefanya interview na Meena ambaye ni mwanamke wa Mo Jay, pia naye amesema Gigy kiukweli yuko sahihi. Mo Jay hakupaswa kabisa kumpelekea polisi.
Na moja kati ya watu na wafanyabiashara wakubwa hapa Tanzania, huyu ni dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma. Kwenye Insta story yake ameandika kwamba yuko upande wa Gigi na ameandika hivi, ninanukuu: "Ikatokea nimeolewa na nimekuta familia ina matatizo yao, kiukweli siwezi ingilia, na ikitokea mke mwenzangu hata anitukane vipi, sitaweza kuwa na ujasiri wa kumshinikiza mwanaume wangu amfanyie fezea mwanamke wake ambaye wamebahatika kupata mtoto. Kwanza nitamchukulia ana uchizi wake, atanitukana wewe, mwisho atanyamaza mwenyewe. Kiukweli hii sijapenda kabisa. Mwanamke kwenda na mume wako ili tu mkomoe, imekaa vibaya. Hata kama watu wangapi watakuwa upande wako, watakutoa akili kwa hili na mtu mwenyewe kujielewa. Hawezi kaa upande wako, ni aibu. Mnajitia wote wazazi gani? Mnakosa nidhamu. Watoto wa Kiislamu mwezi mtukufu, alafu ala ala." Esma Platnumz anaonyeshwa hajapenda kabisa tabia ya MOH Jay na mke wake kwenda kumfanyia fujo na kumpelekea polisi Gigi Money nyumbani kwake. Hii ni kwa upande wa Esma Platnumz, na wewe pia una haki ya kudondosha comment yako hapo. Uko upande upi, kama ni Gigi au mpenzi wake MOH Jay? Kwa sababu hili ni sakata kubwa sana ambalo lipo kwa wazazi hao wawili, ni muda mrefu sana. Ikumbukwe MOH Jay na Gigi Money ni wapenzi wa muda mrefu, walishawahi kuingia kwenye mahusiano na kubahatika kupata mtoto mmoja anayeitwa Myra. Na MOH Jay, kati ya vitu ambavyo alivikosea sana kwa Gigi ni pale ambapo alikuwa apeleki huduma yoyote kwa mzazi mwenzie. Hiki ndiyo kisa kikubwa sana cha Gigi kuendelea kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako na nini ambacho unaweza ukadondosha hapo comment yako kuhusiana na sakata hili la Gigi Money? Mimi naitwa Emma Tracy the Baddest Presenter. Ulikuwa unaangalia Wajue TV. Nikwambie tu uweze kusubscribe, kulike, kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata updates zetu.